Wa an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaktasil bifadli Maimuna, akhrajahu Muslim. Wa li ashabi sunan ightasala ba'd azwaji an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi hafna fajaa liyaghtasila minha faqalat lahu inni kuntu junuban faqala inna al-ma la yajnub. Wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Amepokea Abdullah ibn Abbas, huyu jina lake ni Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Yeye ni ibn ammi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Wulida kabla alhijra bi 3 sinin, amezaliwa kabla ya hijra mtume miaka 3. Maana yake mtume wakati anahama kutoka Maka kwenda Madina, Abdullah ibn Abbas akiwa ni mtoto wa miaka mingapi? Miaka 3. Lakini ana mambo mazito katika dini hii, bali ni katika walioombewa dua na mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni hibrul umma wa turjumani alquran. Wadaa lahu nabii sallallahu alaihi wasallam yufaqihahu fi din, mtume alimwombea Allah amfungulie katika dini, wa yuallimahu min ta'wili, na amfungulie ufahamu na tafsiri ya maneno yake. Watufiya bi Taif, na kifo chake kilitokea katika mji wa Taif akiwa na miaka 68, baada ya kuwa macho yake yalipofoka, alikosa nuru ya kuona mwisho wa uhai wake Abdullah ibn Abbas. Kwa hiyo ndiyo alipokea maneno haya kutoka kwa mtume kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaktasilu bifadli Maimuna, mtume alikuwa akioga kwa maji yaliyobakishwa na nani? Na mkewe Maimuna. Akhrajahu Muslim, hadithi hii ameitoa Imamu Muslim. Wal ashabi sunan, na ulama wa sunna tukiwazungumzia wale kina Tirmidhi na wengineo hao, kwamba imekuja katika sunani zao, sunanu Abu Daud, sunanu Tirmidhi na nyinginezo hizo, imekuja kwa riwaya hii, ikhtasala ba'dhu azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam fi hafna, kwamba walioga baadhi ya wake za mtume sallallahu alaihi wasallam katika chombo kimoja. Fajaa liyaghtasila minha, mtume akaja naye aoge katika chombo hicho. Faqalat lahu, mmoja akasema kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, inni kuntu junuban, wajaoga kwenye maji haya niliyobakisha mimi nilikuwa ni mwenye janaba. Faqala, mtume akasema, innal ma'a la yajnub, hakika ya maji hayapati janaba. Wewe ulikuwa na janaba umeoga sawa, lakini maji hayana janaba, maana yake hayanajisiki. Tumeelewana eh? Kwa hiyo madamu maji bado ni salama, hayanajisiki. Hadithi hii ya Ibn Abbas na hadithi ya yule mtu ambaye alifanya suhba na mtume, ukiziona kama zinakinzana, si ndivyo eh? Ile kule asema mtume amekataza mtu asioge katika maji ya mke aliyobakisha wakati anaoga anajitaharisha, au mume kuoga maji ya mkewe aliyobakisha baada ya kuoga janaba au josho. Lakini huku inaonyesha kwamba mtume alioga kwa maji aliyobakishwa na mkewe Maimuna. Tumeelewana eh? Mtume alioga kwa maji hayo. Riwayat Muslim an Ibn Abbas jaa an tariqi Amr ibn Dinar bilafdhi anna Aba Sha'ta akhbarani anna Ibn Abbas akhbarahu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaghtasilu bifadli Maimuna. وقد أعل هذا الحديث قوم بهذا التردد، لكنه قد ثبت عند الشيخين بلفظ أن النبي وميمونة كان يغتسلان من إناء واحد.
Baadhi ya wanazuoni hadithi hii kwa riwaya hii ya Abdullah ibn Abbas wameitia illa kwamba si katika hadithi sahihi. Tumeelewana eh? Lakini katika riwaya zilizopitia kwa Muslim, Bukhari na Muslim wametoa kwa riwaya kwa lafudhi nyingine kwamba imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga katika chombo kimoja na mkewe Maimuna. Hadithi hii ya nyuma iliyopita kwamba kuna mtu alifanya suba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadithi ilivyozungumza huko nyuma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichota wakioga, si kwamba alioga baada ya kubakishiwa na Maimuna, alioga kwa kupishana mikono, huyu achota na huyu achota, huyu achota na huyu achota. Kwa hiyo hadithi hii ambayo wameitoa au rawahu Sheikhani haitofautiani na hadithi hii ya nyuma ambayo sahiba nabii sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, inaswihi inafaha mtu kuoga maji yaliyobakishwa na mkewe. Tumeelewana eh? Fa imma an yakuna an-nahyu qad nusikh, ni kwa sababu labda iwe lile katazo limefutwa. Hadithi ile iliyokuja katazo imetangulia, hadithi hii iliyokuja kuruhusu imechelewa. Maana katika hadithi kuna kitu wanaita an-nasikh wal mansukh, hata kwenye Qur'ani pia hiyo. Saa nyingine inakuja hukumu mwanzo ya kukataza jambo, alafu Allah tabaraka wa taala kwa huruma yake kwa walimwengu analeta hukumu nyingine nyepesi kufuta ile iliyotangulia. Mfano katika Qur'ani, mwanzo wa Uislamu ilikuwa Muislamu anapofunga Ramadhani, basi anapofuturu tu anaingia tena kwenye saumu. Yaani akimaliza kufuturu pale saumu inaanza tena ile ile magharibi mpaka kesho tena magharibi. Tumeelewana eh? Bali haruhusiwi mtu kuingiliana na mke wake. Lakini ikaja sheria ikaja sema kwamba kuanzia sasa haya laleni na wake zenu usiku wa Ramadhani mpaka asubuhi inapofika. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr thumma atimu siyama ila al-layli. Ikaja takhfif, lakini mwanzo ilikuwa watu wamebanwa, ukishafuturu wewe una hata fursa ya kustarehe na mke wako. Kwa hiyo ile hukumu ya mwanzo ikafutwa na hukumu hii ya pili. Ile iliyotangulia ndio ikawa ni mansukh, hii iliyochelewa ndio ikawa ni nani? Nasikh. Na kwenye hizi hadithi pia baadhi ya ulama wanasema hivyo hivyo kwamba ile iliyokuja kataza mtu kuoga kwenye maji yaliyoachwa na mkewe au mke kuoga kwenye maji yaliyobakishwa na mumewe, kuondoa janaba au kuoga josho, kwamba haifai. Wanasema huenda imepitiwa na naskhi, imefutwa hukumu ile, ikabakia hii kwamba mtume alioga na mke wake chombo kimoja. Mtume alioga katika maji alibakishwa na mke wake Maimuna. Kwa hiyo hii kuoga mtume kwenye maji alibakishwa na mke wake Maimuna, maana yake inafuta moja kwa moja lile katazo lililotangulia kwamba mtu asioge kwenye maji alibakishwa na mkewe au mke asioge kwenye maji alibakishwa na mumewe. Wallahu a'lam. Wamechukulia hivyo baadhi ya ulama. Wayadullu lihadha qawlu nabii, na hilo kwamba hiyo ni mansukhu inajulishwa na kauli ya mtume aliposema wayadullu lihadha qawlu allati ikhtasalat fil jafna, inajulishwa na kauli ya yule mwanamke alioga kwenye chombo kimoja, min azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, katika wake za mtume sallallahu alaihi wasallam, hina jaa liyakhtasila minha, pale alipokuja mtume na yeye aoge kwenye chombo hicho, akasema inni kuntu junuban, mke yule akasema mimi nilikuwa na janaba, waqad ikhtasaltu minha, na hali ya kuwa nimeoga kwenye maji hayo. Tumeelewana eh? Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innal maa Lam yajnub, maji hayapati janaba. Hii inaonyesha kwamba kufuta yale ile kauli ya mwanzo kwamba mtu hawezi kuoga kwenye maji yaliyobakishwa na mwenza wake kama alikuwa ameondoa josho au ameoga janaba. Ala kulli hal, katika haya kuna maangalizo. Katika haya kuna maangalizo. Tunaposema kuoga katika maji yaliyobakishwa, iwe ni maji yamebakishwa, yasiwe ni maji mustamal, yasiwe maji yaliyotumika. Na tukizungumzia maji yaliyotumika hatumaanishi kwamba mtu ameoga yakawa maji hayarudi mule kwenye chombo. Twakusudia maji yale mtu anayooga yasirudi mule kwenye chombo. Lakini kutorudi maji kwenye chombo haimaanishi hata tone ndogo ndogo zisirudi, haiwezekani. Kama tulivyofundishwa enzi hizo kwamba unapooga janaba basi ndoo iweke mlango ule kule, alafu wewe mwenyewe uchote na kata kule, uende zako pembeni ya choo kule ukajimwagie, alafu ujikungute ndio ukachote tena. Maana kuechelea kwamba kutarudi hata tone moja kule. Vijitone tone hivi ya vidhuru, wala sio maji mustamal. Hii ni taasiri katika dini. Allah tabaraka wa taala dini hii haikufanya uzito. Tumeelewana eh? Inna din yusrun, dini ni nyepesi. Chota oga kama kawaida, jitahidi yale unaojimwagia yasirudi kwenye nini? Kwenye chombo. Lakini sio vitone kuruka iwe ni musama, havihesabiwi vile kama musama. Hiyo ni taasiri kwamba uoge kule uje huku ujimwagie kata moja ujikungute, alafu ukachote tena ujimwagie huku ujikungute. Sasa waoga wewe au wajipakapaka sasa? Kwa hiyo hadithi ile ya mtu wa mwanzo alimsuhubu Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni mansuhu kwa baadhi ya kauli za ulama, na hii hadithi ya Ibn Abbas itakuwa ndiyo hasa ni nasikh ambayo haidhuru mtu kuoga katika maji yaliyobakishwa na mwenza wake maadamu yatakuwa sio yaliyotumika. Kwa hiyo faida katika hadithi hii ni kwamba yajuzu lirrajuli an yaktasila bifadli almar'a, inafaa kwa mwanamume kuoga katika maji yaliyobakishwa na mwanamke. Wa yajuzu lilmar'a an takhtasila bifadli rajuli, na vile vile inafaa kwa mwanamke kuoga maji yaliyobakishwa na mwenza wake mwanamume, maadamu itakuwa maji yale yamechungwa, haya sio mustamali wala hajakosa sifa ya kuitwa maji, basi itajuzu kwa wao.